Tunasema kwamba it's a carrot approach than using a stick approach. So kwa kupitia kwa hii Kuza Award tunaangalia wale ambao wamefanya bora zaidi, tunawapatia tuzo ili wazidi kufanya vyema zaidi. Na kufanya hivyo tuna encourage wale wengine ambao wafanye vyema ili wa catch up. Yes.
Ukisema kuwa encourage ama kuwatia moyo, kuwatia motisha wale ambao wafanyi vizuri, unamaanisha nini?
Watia moyo. Yes. Yeah.
Wanahabari kazi zao wazifanya ndivyo sivyo?
Unajua leseni ya kufanya kazi ya tunasema kwa kizungu broadcasting, eh? Ina masharti mengi, eh? Na saa zingine wengine wafanye vizuri sana kwa masharti mengine, lakini tungependa kwamba wote wafanye vyema kwa masharti yote ili mwananchi wa kawaida apate ile service anahitaji. Yes.
Sasa tuzungumzie kuhusu hizi tuzo za Kuza. Je, ni vyombo vya habari, ni wanahabari binafsi ambao watatuzwa na watatuzwa kivipi?
Asante sana. Kwa hii tuzo ya Kuza Award tunatuza ni nyumba ya wanahabari, yani broadcasting house, sio wanahabari wenyewe, kwa sababu wenye habari wenyewe wanafanya kazi katika nyumba fulani, hiyo broadcasting house, na tungependa hiyo broadcasting house ifanye vyema kulingana na ile leseni tumewapatia.
Ndio.
Sasa katika hii Kuza Award mwaka huu tuna three categories. Kuna tuseme nini?
Vitengo vitatu.
Vitengo vitatu. Kitengo cha kwanza ni kuhusu wale ambao wamefanya vizuri kulingana na ile tunasema kwa kizungu compliance, kulingana na license ambayo tumewapatia. Je, wamefanyaje? Wale ambao wamefanya vizuri sana tungependa kuwatuza. Kitengo cha pili tunakikiita People's Choice Award, yaani maoni ya wananchi, wale ambao wanawatazama wamesema nini kuhusu nyinyi, ni mgani wanasema huyu anafanya vyema kuliko wengine, ili tuwapongeze hao, ila hao wengine pia wajaribu kuinua standard zao. Na kitengo cha mwisho tunaliita ubunifu ama Innovation Award, kwa sababu teknolojia inaelekea kama inabadilika, na ni muhimu zaidi wanahabari na nyumba za broadcasting ziweze ku embrace, ziweze kuchukua teknolojia na kukimbia nayo, ili at the end of the day wana Kenya wapate service ambazo ziko up to the technology of the day. Ndio.
Umenikumbusha kitu kwamba ili hizi tuzo zenu za Kuza, kweli halmashauri ya mawasiliano nchini inafanya kazi nzuri, kwa sababu hata kuna timu ya mpira ambayo iko chini yenu inaitwa Talanta. Kwa hiyo mnakuza talanta kwa njia moja ama nyingine.
Talanta FC. Najaribu kila namna, asante sana.
Na labda kwa yule ambaye anatizama kwa sasa, umeweza kuzungumzia miongoni mwa tuzo ambazo watu watapewa ama vyombo vya habari vitapewa, mashirika ya habari yatapewa. Umetumia neno la Kiingereza compliance, wale ambao wanafuatilizia jinsi mambo yalivyo. Je, labda tu nje na Kuza, nyinyi kama CA hadi kufikia sasa mnaridhika na vyombo vya habari vina comply na sheria zenu?
Asante sana. Kulingana na ile data ama niseme semaje data kwa Kiswahili?
Data ni data.
Kulingana na ile data niko nayo, kwa sababu hii ni kazi ambayo Mwanga anafanya, vyombo vingi vya habari zinajaribu sana. Kwanza kama ukiangalia mambo ya local content quota, ambayo ni usema nini local content quota kwa Kiswahili?
Yaani ni taarifa ambazo ni za humu nchini.
Za humu nchini.
Naam, ama vipindi vya humu nchini.
Exactly, asante. Around 94%, asilimia 94 ya broadcasters wame comply to that requirement. So wengi wao wanajaribu sana, lakini pia kuna wale ambao kiasi hawafanyi vizuri kabisa. Kwa sasa wale tumewapatia license the other day, hao ambao tunaishi kwa kizungu upcoming broadcasters, bado wana struggle kidogo na wanahitaji wazee kama nyinyi KBC muwasaidie kwa kuza ili wafike kiwango chenyu. Asante sana.
Naam, asante sana mtazamaji, kama unavyoona tunazungumzia kuhusiana na tuzo za Kuza. Kama halmashauri ya mawasiliano nchini, wao wanakuza si tu talanta za mambo mengine, bali pia vyombo vya habari, na kama ulivyosikia ndugu yangu hapa ndani ya studio akiweza kutuelezea bayana baini. Kwa hiyo wewe endelea kutizama, tutakujuza mengi. Na umesema kwamba kuna vitengo mbalimbali, vitengo vitatu na ukavitaja. Labda huwa mnatumia kriteria gani kuona kwamba kitengo hiki tunampatia wa shirika hili la habari la Kudzacha ili tunapatia CA?
Asante. Sasa kitengo cha kwanza ambacho tunaliita Compliance Award, tunaangalia rekodi zetu.
Naam.
Tuangalie license yao ama broadcasting wamefanya namna gani kulingana na hiyo data ambayo tuko nayo ama rekodi ambayo tuko nayo, kwa sababu kila mtu ambaye anapatiwa license ya kufanya kazi ya kupeperusha habari, kuna tunawapatia kwa kusema kizungu responsibilities, masharti fulani ambayo lazima wafuate. Wale ambao wamefuata vizuri kulingana na rekodi zetu tutawapatia, tutawazawadia vilivyo. Alafu kitengo cha pili tulipatia watu nafasi ili wafanyie tunasema kizungu voting.
Naam.
Voting kwa Kiswahili piga kura.
Kupiga kura eh?
Asante.
Ndio.
Sasa kulikuwa na watu walipiga kura kutoka tarehe 28 mwezi jana to tarehe 20, that is April, from 28 April to 28 May. So kulingana na vile watu walikupigia kura, watu wakisema kwamba ninapenda tuseme KBC kwa utangazaji ama kwa news wako sawa, kulingana na hiyo au hizo votes tutakupatia zawadi.
Ndio.
Alafu kitengo cha tatu tunaileta ubunifu ama Innovation Award. Hapo kuna tutaangalia wale ambao wamekumbatia teknolojia vizuri, wale ambao wamefanya tunasema wengine content creators, eh?
Ndio.
Wale ambao wametengeneza content ambayo imekuwa mzuri. Alafu tutafuta nafasi ya pia kuwa zawadia. Pia tunajaribu kuinua standard ya wale ambao ni tunasema community stations, eh?
Radio yes.
So ambazo ni ndogo dogo ambazo zina focus kwa specific communities within the country. Tunatafuta njia ya kujizawadia so that zinaweza zikainua standard yao kidogo. So kuna njia madhubuti, kuna njia tofauti tofauti ambayo tumetumia ili kuangalia kila mtu bila anafanya na njia gani ambayo tunaweza kumsaidia ili afanye bora zaidi vile anavyofanya.
Kwa hiyo vitengo hivi, kuna kile kitengo ambacho watu walipiga kura moja kwa moja kupitia njia ya online ama ya mtandao, na kuna vitengo vingine ambapo nyinyi wenyewe mtakaa chini kama kamati muangalie maswala ya ubunifu, maswala ya vituo vya redio ambavyo nyinyi wenyewe ndio mtakaa.
Bila shaka. Yes. Yeah. Bila shaka.
Aha.
Kuna we call it a jury. Kuna tumetengeneza, unasema jury kwa Kiswahili jopo, eh?
Ama jopo hivi. Aha.
So hao ni wataalamu ambao wamekaa chini na kuangalia ubunifu wa kila different stations, na kulingana nao wametu advice gani imefanya zaidi kuliko zingine. So kulingana na vile watatu advice ndivyo tutawatuza wale ambao wamefanya vizuri. Asante.
Labda tu naona hapo umekuja na kipakatalishi kizuri tu sana, na nimeamini kwamba wewe unatoka Communication Authority of Kenya. Hebu tupatie tu rundown ya jinsi mambo yatakavyokuwa katika sherehe ambayo inatazamiwa kufanyika leo.
Asante.
Itafanyika katika eneo gani, hoteli gani, tutarajie nini?
Sawa, asante sana. Leo tumewapangia tunasema kizungu festival, eh? Itakuwa hali nzuri kabisa. Tunatarajia itaanza kama saa 11 ambapo kutakuwa na arrival and registration, kutakuwa na burudani kidogo kujifurahisha. Hii ni it's a very good opportunity for the broadcasters to network, kwa sababu broadcasters wote wanakuja pamoja hapo Movenpick. Tutakuwa na wakati wa watu kuzungumza na kubadilishana mawazo. Jana tulikuwa na conference ambayo pia tulikuwa tunaanzia mambo ya local content na vile the industry is doing, the challenges, changamoto ambazo wanahabari wanapitia na vile tunaweza kusaidiana. So leo tukishakutana hapo saa 11 baada ya burudiko, tutakuwa na wageni mashuhuri kama our CS Ababu Namwamba, tutakuwa na our PS Dr. Edward Kisiang'ani.
Shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo mtazamaji, naarifiwa kwamba tupate tu sauti ya Ezra Chiloba ambaye ni afisa mkuu katika hii halmashauri ya mawasiliano. Tusikie sauti yake juu ya conference ambayo anaizungumzia ndugu yangu hapa Ikumilu, alafu tutarejea mbele.
Asante.
Mtazamaji, hiyo ni picha ya moja kwa moja. Hiki ni kikao ambacho Bwana Ikumilu alikuwa anakizungumzia kilifanyika hapo jana ya Ezra Chiloba. Naam, ulikuwa tumefika kwamba unatupatia ratiba jinsi mambo yatakavyokuwa hapo pa networking, nimepapenda sana.
Asante sana.
Tuko hivi.
Endelea tu, endelea tu.
Sawa, so jana tulipata nafasi nzuri ya wanahabari kutoka kwa vyombo mbalimbali kuwa na wakati wa kuzungumzia changamoto ambao wanapitia na kutiana moyo. Kwa kweli hii industry yetu inaweza kuwa na changamoto, lakini kuna njia nyingi ambazo watu wengine wamefaulu.
Kweli?
Kwa hivyo tulikuwa na wakati wa kupashana habari na kutiana moyo na kuweka maarifa pamoja. Na tunatarajia kwamba hata leo tutapata nafasi ya kuzungumza tena sisi kwa sisi ili kudhibiti hii changamoto ambazo tuko nazo. Yeah.
Vile vile pia umetuambia kwamba mgeni rasmi katika shughuli hii anatarajiwa waziri wa michezo Mheshimiwa Ababu Namwamba.
Yeah.
Mbali na Ababu Namwamba, kuna wageni wengine ambao tutakuja kuwaona na pia tunetwork nao.
Asante sana. Tunatarajia Daktari Edward Kisiangani haje, tunatarajia chairperson wa Communications Authority ambao ni Madam Mary Wambui kwa hapo. Tunatarajia wakubwa mbalimbali kutoka idara mbalimbali na pia tunatarajia vyombo vyote vya habari viwakilishwe kwenye festival hii. Yeah.
Labda vyombo vya habari vyenyewe hizi tuzo za KUZA mkiwaona wamevipokea vipi?
Tukaenda na tuseme kwa kizungu attendance ya jana, ilikuwa maridadi, wengi walifika na nimezungumza moja kwa moja na wengi wao, wamefurahia sana, wanaona kwamba this is the way to go. In the future sio so much ile the stick approach, the future ni award. Na tunatarajia kwamba hii award in the near future itakuwa international, tutakuwa tunaleta broadcasters from the region kama kutoka Uganda, Tanzania, wawe hapa hivi. Kwa hivyo wana Kenya kama watalala, then utakuwa tutapata hizi tuzo zinapatiwa na watu ambao wanatoka kutoka nchi zingine, sababu we are looking at this thing being international. Yeah, hayo ndio maono yetu.
Kwa hiyo kabla ifike kimataifa, una ujumbe gani kwa wanahabari wa humu nchini?
Watie bidii. Naomba kwamba tuamke, kwa sababu teknolojia imeendelea sana. Nyumba zingine za wanahabari wamelala, bado wanatumia teknolojia ya kitambo. Maombi yetu
Lakini I hope haumaanishi sisi.
hapo sisi, lakini tunaomba kwamba wanahabari wote wachangamke kidogo, wa embrace technology because that is the future. Yeah.
Kwa sababu mimi nakwambia hivi, unaona uko na hii saba na mama yangu aitwa Mama Maliwaza ana jikubwa kama hili.
Aha.
Nakwambia hichi chako hakitoshi, wewe acha. Siku hizi tume embrace technology. Labda siku hizi umeangalia kila kitu kinachofanyika si duniani mpaka hapa nchini ama mataifa mengi huwa kuna themes, special themes ama specific themes, kauli mbiu.
Yes. Yes. Yes.
Je, najua kwamba kila mwaka huwa mna na different theme. Kwa mfano kama jana waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u alipokuwa anasoma bajeti pia alieka na kauli mbiu yake.
Ni kweli.
Tukiwa sijui Madaraka Day tuna kauli mbiu. Na kauli mbiu ya mwaka huu ya KUZA Awards kupitia halmashauri ya Kenya ni ipi?
Kwa hiyo our theme ya hii mwaka ni the creative economy. Kwa kizungu tunasema shaping the future of broadcasting towards the creative economy. Na what has informed this theme ni kwamba tunaona kwamba kuna lot ambayo inafanyika, kuna mengi ambayo inafanyika katika ulimwengu wa kiteknolojia ambayo ina affect broadcasting. Na tunaona kwamba ndiposa nyumba za utangazaji habari ama broadcasters ndio wa survive, lazima wakumbatie teknolojia, lazima wawe sharp, wapatie wana Kenya the best in broadcasting. So kama watafanya namna hiyo, then nyumba za most of the broadcasters watafunga kama wataendelea zaidi.
Ndio.
Yeah.
Na nimeona hapa kwenye vitengo vyenu pia mmefocus sana na masuala ya community sana. Sijui kwa nini mmeona kwamba pia kuna umuhimu wa kuweza kuembrace community broadcasting.
Asante sana. So katika the tunasemanga licensing categories, kuna category ambayo tunaita community broadcasting. Sasa hii ni juu, it deals with the broadcasters ambao wana focus only on a particular community, na tuko nao wengi zaidi ya 42. Sasa hawa saa zingine wanaonekana kama ni broadcasters wadogo wadogo, lakini wanafanya kazi muhimu sana because hawa wanaongea na wananchi wa kawaida kwa ile lugha ambao wanaelewa. Na tunaona ni vizuri kwamba tukuze hiyo kuwapatia zawadi ili waendelee kufanya kazi nzuri. Kwa mfano kuna zile broadcasting, community broadcasting ambazo zinafanya kazi kuwapatia, kuwaelimisha fishermen ambao karibu na lake. So hao labda kwa hizi big stations wanaweza kwa labda wapatie information ambayo wanahitaji, kwa sababu the fishers wanahitaji information ambayo itawasaidia wakienda usiku kuvua. So the up to date information, au labda wakulima fulani Nyandarua ambao wanahitaji specific information. So community broadcasting inasaidia kwa kazi kama hiyo. So kwa njia moja tungependa pia ku appreciate ile kazi wanafanya na kuwakuza ili waendelee kufanya kazi nzuri. Yeah.
Naam, mtazamaji, ndivyo mambo yalivyo ndani ya studio ni Kudzacha, na tuko kwenye sehemu ya mambo bayana, na kama tulivyokuambia leo siku kitawaka, kuna tuzo mbalimbali ambazo zitatolewa kwa hisani ya halmashauri ya mawasiliano nchini, taasisi pekee ya kiserikali ambapo ina tuzo kubwa zaidi ya yote, mtazamaji. Kwa hiyo wewe kama ni mwanahabari unatutizama, umepigiwa kura, kama wewe ni mwanahabari wa zile stesheni za kijamii, usicheze mbali, leo siku kitaumana. Labda turudi kwako. Zawadi zitakazotolewa, najua huwa kuna vikombe ama trophy zile, kuna senti,
Asante sana. Kwa kawaida hatupendi sana kupatiana senti kwa sababu
lakini kwa sababu ya uchumi singepeana senti tu tukanunue sukari, unga bana, mafuta.
Nashukuru. Tungependa sana kuwazawadia zawadi ambazo zinaweza kaa, tunasema they have a longevity. So tunajaribu ku avoid pesa, lakini kuna zawadi inayofaa kwamba wale ambao wanashinda, na nafikiria baada ya leo jioni tutajua.
Okay.
Yeah.
Na wale watakaotuzwa, tumezoea kwamba katika hafla nyingi za tuzo huwa tu yule aliyeibuka nambari moja ndio hupatiwa aidha certificate ama kombe ama zawadi yoyote, alafu wale wanaomaliza runners up kidogo waambiwa tu wapungie watu mikono. Sijui taratibu ziko vipi?
Sasa katika tumeangalia hii katika different awards kuna different ways.
Naam.
Kwa sababu katika regulatory award ama compliance award hapa tuna zawadi kama sita hivi ambapo tunaangalia wanahabari wa TV, wana radio community ambao tunawaita pay TV, na pia kuna wale ambao tunawaita broadcasting no distributors. So hizo ni different categories ambazo tutapatia zawadi tofauti tofauti. Alafu kuna the People's Choice. People's Choice tutakuwa na first runners up, second runners up, third runners up and the winner for the People's Choice. Then tutakuwa na zawadi ya regional broadcasters, vile umesema Regional Broadcasters Award, ambao tutaangalia stations ambao tunaangalia vile nchi tumeigawanisha katika sehemu tofauti tofauti kama Rift Valley, Central Rift, Nairobi and all that. So tutakuwa tunapatia station moja. Alafu pia kuna wale ambao kwa People's Choice kuna Pay TV, the favorite Pay TV, tutakuwa tunapatia the winner, the first runners up and the second runners up. Favorite radio tutakuwa tunapatia winner, first runners up and second runners up. Alafu pia kutakuwa na hii kitengo cha ubunifu ambao pia ni muhimu sana wakati huu, ambao hii pia tutapatia first tutapatia the winner ambao from the regions ambao tumedivide the country into around 11 regions. So tutakuwa tutaangalia every region and who is the most creative broadcasting station. Na pia tutaangalia issue of children content. Children content ni zile program ambazo tunatengeneza ambazo za watoto. Tungependa ku encourage stations ziwe na programs za watoto because watoto wetu wanahitaji, wana watch TV sana na ili vizuri watch kitu mzuri, so tutawapatia hao award. Alafu pia kuna tunapatia award something called lifetime achievement. Inaweza kuwa in individual ama ni station ambayo tunasema hii kwa hii wakati wote wamekuwa wakioperate kwa hizi miaka kadhaa, wamesimama, they are standing out, they are outstanding, lifetime achievement award.
Hiyo lifetime achievement aki msipopatia KBC, hapo sasa mtakuwa mmechoma.
Na labda tunaweza patia Rashid. Yeah, so and then of course tutapatia an award for content creators. Tungependa kwa recognize wale ambao wanatengeneza vipindi mbalimbali za wanahabari. So kuna njia ambayo tungependa pia kuwa zawadi. Asante.
Labda katika hii miaka ambayo mmekuwa na hizi tuzo za KUZA zikidhaminiwa moja kwa moja na halmashauri ya mawasiliano nchini, Tumezoea kufanya mambo vile vile na umeweza kutuambia sasa ni wakati to embrace technology, hususan wanahabari na vyombo vya habari, tusilale tu. Je, labda mmoja anaweza jiuliza how unique hii gala program ya mwaka huu itakuwa different kutoka zile nyingine zilizopita?
Asante sana. Siku zilizopita tulikuwa tunakuwa tuna award. Tunakuja kama leo tunakutana, tunasherekea, tunazawadiana na pia tunaongea. Hii ya leo tumekuwa na conference ambayo ilifanyika jana. Alafu of course leo kutakuwa na award next ya mwaka ile mwingine most likely tutakuwa na almost one week of conference. Na the whole point ni kwamba tungependa wakati ambao wanahabari wanaongea moja kwa mwingine, wana network, na pia tungependa ku connect the Kenyan broadcasters with the international broadcasters ili tuweze kuchangamana, kubadilishana mawazo na ili to uplift the standards of broadcasting in the country. Yeah, so bado tunaendelea kupika hii, na vile nilisema hapo awali, tungependa hii award iwe international na tungependa to bring in the international community into it, the marketers, the different players, so that iwe award ya kila mtu ambao anakuwa involved kwa hii area ya broadcasting. Yeah.
Jana niliona bajeti ikisomwa, halmashauri ya mawasiliano najua kwamba iko chini ya wizara ya Bwana Owalo, sio?
Bila shaka.
Na niliona jana mgao umeongezeka, kwa hiyo ni matumaini kwamba mambo yatakuwa mazuri huko mbeleni, sivyo?
Bila shaka tunatarajia Mungu atatusaidia, lakini tunatia bidii.
Ama ni maandishi tu yale?
Nakwambia mambo yanabadilika.
Unajua kuna watu wanasema kwamba unaona waziri amesoma lakini ni maandishi, ngoma inakuja pale kwa implementation.
Of course kuna challenge na implementation, lakini hatuna wasiwasi, tunatarajia kwamba kila kitu kitaingia sawa. Yeah.
Zuia hapo hapo. Mwelekezo wangu aniambiaje? Sikusikii vizuri, nasikia sauti ya mwanadada na nasikia sauti ya kijana. Oh, tuchukue break ama tumalize? Tumalize. Haya, labda tu anatuambia mwelekezi wetu kwamba tuweze kumaliza. Mwisho kabisa tukimalizia hiki kipindi, kwa yule anatizama, unamwambiaje kuhusiana na sherehe hii ambayo inatazamiwa baadaye leo jioni?
Asante. Kwa the common citizen wana Kenya, tungependa kueleza kwamba tunafanya kila tunaweza kufanya ili kuensure kwamba anapata the best quality programming from all the broadcasting station kupitia njia ya kuwatuza wale ambao wanafanya vyema. Na kwa zile broadcasting house tungependa kuambia kwamba ile kazi mnafanya is the Communications Authority of Kenya, tunaangalia, tunaona, we appreciate the hard work you are doing. Tunajua challenges kuna iko katika economy, but tunajua kwamba you have what it takes. So tieni bidii, bado tuko tuna work pamoja, we are stakeholders with you, na tuko hapa hivi ili kuensure kwamba you get the best out of the industry. Asante sana.
Bila shaka nyumbani ni wapi ndugu yangu? Magharibi mwa Kenya?
Magharibi wa Kenya.
Hebu angalia ino kamera wasalimie jamaa nyumbani leo, wajua umekuja kwenye TV.
Hey, Bushere. Asanteni sana.
Naam, bila shaka mtazamaji, tumekuwa naye ndugu Martin Ikumilu ambaye si mwingine bali ni kaimu mkurugenzi wa masuala ya ufuatiliaji na utekelezaji halmashauri ya mawasiliano nchini almaarufu CA, akitugusia gusia jinsi mambo yatakavyokuwa. Kwa hiyo vyombo vya habari kwa mara nyingine tena katika taifa la Kenya mnahimizwa kuweza kutia bidii katika kuandaa vipindi vya humu nchini, taarifa za habari na hususan maadili. Mtazamaji, nitie kikomo kwa hapo, ikiwa ni sehemu yetu ya mambo bayana, lakini usicheze mbali. Nimemwona Abdullah Mambo, nimemwona Bi Maliwaza, alafu nimemwona Zainab Mduara Maliwaza hivi punde. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, Hakikurambi.